Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024, yani kikosi kipya kwa ajili ya msimu mpya, msimu ambao Simba wanakwenda kufanya mambo makubwa katika bara hili la Afrika, kwa sababu Simba wameanza kutangaza wachezaji ambao wameweza kukamilisha sajili zao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine sajili ambazo mpaka sasa Simba Sports Club wameweza kuzitambulisha basi ni sajili za kimataifa na wachezaji hao ni miongoni mwa wachezaji wenye profile kubwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba na unaamini Simba Sports Club itakwenda kufanya balaa zito katika msimu mpya 2023 2024, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, wewe unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani? Na je, kama wewe kweli ni mshabiki kindaki ndaki, kwa upande wako katika 100% unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Shuka eneo la comment hapo ka comment kudhihirisha wewe ni mwanalunyas, wewe ni Msimbazi, wewe ni mwekundu kindaki ndaki. Kwa hiyo fanya hivyo katika eneo la comment, utakuwa umetisha kinoma. Mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana na nyota wafuatao. Simba imeweza kumtema golikipa Beno Kakolanya. Simba imeweza kuachana na Gadiel Michael Mbaga. Simba imeweza kuachana na Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu. Simba Sports Club imeweza kuachana na Erasto Edward Nyoni. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kimataifa, Simba imeweza kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpan na Nelson Okwa. Simba Sports Club imeachana na Agustino Okra Magic. Simba Sports Club imeachana na mchezaji Mohamed Ouattara Momo na Ismaeli Sawadogo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hawa wachezaji wote wanakifanya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipya kuweza kuwa kikosi kingine, na wachezaji watakwenda kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana na sajili ambazo Simba wanazifanya kwa sasa ni sajili bora. Kwa hiyo tunaona ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa wamebakia wachezaji 9 wa kimataifa. Katika wachezaji hao 9, Simba inahitaji kuacha wachezaji wawili ili kuweza kuwasajili wachezaji wengine wawili wa kimataifa, kwa sababu wachezaji wa kimataifa ambao wako Simba kwa sasa kuna Joshua Onyango, Peter Banda, Pape Sakho, Clatous Chama, Sadio Ntibazonkiza, Jean Balake Otos, Moses Phiri, Henock Inonga na Sadio Kanouté. Hao ni wachezaji 9 wa kimataifa, na ikumbukwe kanuni ya sheria ya mpira wa miguu inaruhusu wachezaji 12 wa kigeni tu. Kwa hiyo tunaona Simba mpaka sasa imewaacha wachezaji watatu ambaye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ismail Sawadogo, Mohamed Ouattara Momo na Ismail Sawadogo, na mipango ya Simba ni kusajili wachezaji watano wa kimataifa. Kwa hiyo emnenda eneo la comment katika wachezaji hao 9 ambao wamebakia ni Joshua Onyango, Peter Banda, Pape Sakho, Chama, Ntibazonkiza, Baleke Phiri, Henock Inonga na Kanuti. Je, Simba iwaache wachezaji wapi wawili ili iweze kuwasajili wachezaji hao wawili wengine ambao Simba wameweza kuwaeka katika orodha ambao watakwenda kuwasajili. Sasa kwa upande mwingine, mpaka sasa Simba imeshakamilisha sajili za nyota wa kimataifa anayefahamika kwa jina la Essomba Onana. Willy Essomba Onana ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Rayon Sport akiwa ni raia wa Kameruni. Simba wameweza kumtambulisha na Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji anayofahamika kwa jina la Aubin Kramo, ambapo mchezaji huyu amejiunga na Simba akitokea ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, na mchezaji huyu anatokea taifa la Ivory Coast. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa beki kitasa Malone Fondoh Junior kutokea kule katika nchi ya Kameruni, na Simba Sports Club imekamilisha usajili wa Fabrice Ngoma kiungo machachari kutokea katika nchi ya DR Congo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba au ni wachezaji wanne wa ndani ambao Simba wamewasajili, lakini katika eneo la goalkeeping Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa golikipa anaofahamika kwa jina la Santos Simba wameweza kukamilisha usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Brazil. Hapa tukienda kumwongelea Kaikui Luis Santos, ambapo golikipa huyu amejiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao wamesajiliwa ni wachezaji watano. Kwa hiyo tunaona kama tulivyokuambia hapo awali, Simba ana wachezaji 9 wa kigeni. Kwa hiyo ukiweka idadi ya wachezaji watano wanafikia wachezaji 14. Kwa hiyo inabidi Simba kupunguza wachezaji wawili ili kuweza kuwasajili wachezaji wengine wawili wa kimataifa ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kutokana na Simba kuweza kukamilisha sajili za wachezaji hawa, basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mfumo ni 4-2-3-1, mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia, na kama kawaida golini atakwenda kuanza golikipa huyu Kaikui anaofahamika kwa jina la Kaikui Santos, ambapo golikipa huyu atasimama. Hii ni kutokana na Manula kuwa na majeraha mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo atakaporejea Manula moja kwa moja atakwenda kusimama langoni katika milingoti yake akisaidiana na golikipa huyo Kaikui na Ali Salim. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 kama kawaida ni Shomari Kapombe akisaidiana na Israel Mwenda. Fullback namba 3 ni Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala akisaidiana na mchezaji ambaye anatajwa kusajiliwa ni Yahya Mbegu. Lakini Simba katika eneo la mabeki wa katikati katika kikosi cha kwanza ataanza Malone Fondo, ambapo beki huyu ametokea Kameruni akisaidiana na Henock Inonga Baka Varane katika eneo la namba 5. Lakini mabeki wa katikati watakuwa wakisaidiana na Kennedy Juma, bila kumsahau Joash Acheni Onyango. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama Fabrice Ngoma, ambapo tunamshuhudia Fabrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kufanya kazi kubwa ya kuzuia katika eneo la kiungo mzuiaji, na Fabrice Ngoma atasaidiana na Sadio Kanouté. Lakini katika eneo la namba 8 atakwenda kusimama Mzamiru Yasin Selemba, box to box midfielder, tunaijua kazi yake, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini vile vile Sadio Kanouté Putini atakuwa katika eneo hilo hilo la katikati kusaidiana na Mzamiru pindi atapokuwa anakosekana. Lakini eneo la viungo washambuliaji watatu, nambari 7 atakwenda kusimama Aubin Kramo, miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, anapiga mashuti kweli kweli na anajua kufumania nyavu. Mchezaji huyo Aubin Kramo atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Lakini katika eneo la nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji Esomba Onana, ambapo Esomba Onana atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis ama Peter Banda. Lakini katika eneo la namba 10 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama Triple C, miongoni mwa wachezaji ambao wana utulivu wa hali ya juu. Lakini Chama atakuwa akisaidiana na Sadio Ntibazonkiza katika eneo hilo la namba 10 na sometimes Moses Phiri. Na katika eneo la ushambuliaji hapa ndiyo kuna balaa zito, atakwenda kusimama Jean Baleke Otos akisaidiana na Moses Phiri Jenerali, Habibu Kyombo na John Raphael Bocco. E bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi katika msimu mpya 2023 2024. Wengi wameweza kukipenda kikosi hiki hususan katika eneo la mbele akianza Baleke mbele ya Moses Phiri. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kati ya Phiri na Baleke, je, nani aanze katika kikosi cha kwanza kipya? Kwa sababu wote wanajua kufumania nyavu. Shuka eneo la comment hapo kwa comment kwa kikosi hiki, je, mbele asimame nani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.